Bandari ya Dar es Salaam kiukweli haikutakiwa iwe hivi. No connection kati ya TPA, TRA na TICTS. TICTS mkataba ulikuwa wa miaka 10 na ulikuwa uwe reviewed katika kipindi cha miaka 10. Wamekaa miaka 5 tu, ule mkataba ukabadilishwa haraka haraka, wakaongezewa miaka 15. Hiyo ndiyo bandari. Waliotoa ushauri ni wafanyakazi wa hapa hapa bandarini. Mmekubaliana kwamba bana utaoperate hapa katika kipindi cha miaka 10, ndipo tutaanza kureview na bei na nini na kadhalika. Imefika miaka 5 imeshabadilishwa. Kwa hiyo hata ule mkataba wa mwanzo ukawa umevunjwa ndani ya miaka 5. Na wanasheria wa bandari wapo, wanasheria wa serikali wapo, vyombo vyote vipo, wafanyakazi wapo, makuli wapo,